Okay, hivi leo kwenye kideo chako tumekuletea hii inaitwa Kuhesabiwa Festival ambayo inafanyika mkoani Kilimanjaro wilayani Siha, kwenye hii kata inaitwa Gararagua ambayo ndio inayomiliki ama ndipo linapopatikana Ziwa Magadi. Linapatikana Ziwa Magadi. Kwa maana hiyo tuko na mheshimiwa diwani wa kata ya Gararagua, atapata kutueleza mawili matatu mtizamo wake na yeye kama kiongozi wa serikali, hususan kuhusiana na swala zima la hii Kuhesabiwa Festival inayofanyika katika kata yake. Mheshimiwa, heshima yako.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Zakaria Lazaro Lukumai, ni diwani wa kata ya Gararagua hapa tulipo. Kata hii ya Gararagua ni kata ambayo inajumuisha vijiji vinne, kwa maana ya kijiji cha Magadini, kijiji cha Wiri, kijiji cha Mlangoni na kijiji cha Mawasiliano. Hapa tulipo, mimi kwanza ni mzaliwa wa hapa. Mimi nimezaliwa hapa na umri wangu sasa hivi unavyoona hivi ni miaka 47. Kwa hiyo ziwa hili nimelikuta hivi hivi wazazi wangu walivyokuwepo, walivyohamia huku na kushika mashamba. Lakini nataka niseme tu kwamba kwa kweli ziwa hili limekuwa na faida nyingi sana, hasa kwa jamii ya kwetu ambayo inaishi mazingira haya. Kwa nini ikaitwa Ziwa Magadi? Imeitwa Ziwa Magadi kwa sababu wakati wa kiangazi maji huwa yanapungua, na yakipungua kule pembezoni tunapata magadi yale ya chumvi chumvi kabisa. Unachota unajaza kwenye mifuko mikubwa hii kabisa, alafu unakwenda nao sokoni, huwezi kuamini kwamba ni magadi yanayotoka hapa. Lakini mifugo pia wanakuja kwenye ziwa hili wanakunywa maji haya, lakini wanalamba haya magadi. Nyama za hapa hata sasa hivi pale wanachoma nyama, ukionja nyama za hapa ni tofauti kabisa na nyama za maeneo mengine kwa sababu ya ile chumvi chumvi ya magadi. Kwa hiyo utakuta watu wanatoka kule Uchagani, Marangu, hata kwa Krismasi hii sasa kuna watu ambao wameacha kununua ng'ombe kwenye minada yao kule, wanakuja minada ya huku. Kusudi lao ni kwamba ni ili wapate magadi, wapate ng'ombe ambao wanatumia magadi ya hapa, kwa sababu nyama zao zinakuwa tamu kupita maelezo. Na ziwa hili linawafaidisha sana wananchi, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja hapa wanachota magadi, wanakwenda sokoni, wanajipatia kipato chao. Lakini ndani ya ziwa hili kuna mambo mengi yanayopatikana. Kuna samaki, na samaki wameingia mwaka jana baada ya mvua nyingi kunyesha, ikavunja makingo ya watu waliokuwa wanafuga samaki pembezoni, wilaya za jirani, zikaja zikasafiri moja kwa moja mpaka hapo. Kwa hiyo utakuta wananchi wanaingia kule, wanavua samaki, wanapata kitoweo. Na samaki wa hapa ni watamu nao sana kutokana na hali ya magadi magadi. Lakini pia tuna ndege aina ya flamingo. Hawa ndege wanakaa kwenye ziwa hili. Lakini ndege hawa ni ndege wa ajabu sana. Kuna wakati ambao hutawaona, ukifuatilia unaenda kuwakuta ziwa Natron kule karibu na Olonyolengai kule, wanaishi kule Gilai Bomba kule wanaenda, lakini wanapaa kule wanakuja huku. Kwa hiyo utakuta kwamba ziwa hili linatufaidi kwa mambo mengi sana.
Ukiwa kama mheshimiwa diwani, tamasha hili la Kuhesabiwa Festival unaona lina manufaa gani katika kata yako?
Kwa kweli lina manufaa makubwa. Kwanza kabisa, swala hili lilianza mahususi kwenye vikao vyetu vya kamati ya fedha na baadaye kwenye baraza la madiwani, na hasa mimi nilihusika sana kuona kwamba eneo hili limekaa tu, lakini ni eneo ambalo kwa namna ambavyo tupo sasa na kwa uchumi wa nchi yetu tunaweza tukafanya jambo kama hili tunalolifanya leo hapa. Ndani ya kata yangu ziwa hili limegawanyika kwenye vijiji viwili, kwa maana ya kijiji cha Magadini na kijiji cha Wiri. Tumepatana na halmashauri kwamba tukifanikiwa kwa mwendo huu au safari yetu hii, maana yake kuna pasenti ambavyo vijiji viwili hivi vitakuwa vinapata, lakini halmashauri nao watakuwa na faidi, na wilaya yetu ya Siha tutasonga mbele kwa maendeleo kwa kipato kinachotokana na ziwa hili.
Sawa. Kumewahi kutokea tamasha jingine lolote lililofanyika katika eneo hili au hili ndo la kwanza?
Haijawahi kutokea, hili ndilo la kwanza, kwa sababu wananchi walikuwa wanalilinda sana eneo hili Kama nilivyokueleza sasa yale mambo ambao wamekuwa wakiyafaidi na nini, lakini sasa tumezungumza nao, tumefanya mikutano ya serikali za vijiji, tukafanya mikutano mikuu ya vijiji viwili, wakarizia, na ndio maana tuko hapa leo, kwa maana ya kwamba wameelewa kile kinachofanyika.
Kuna namna yoyote mnapokea watalii wanaokuja hapa kutembelea, watalii kutoka mataifa mbalimbali?
Watalii wamekuwa wakija, lakini kwa sababu ilikuwa sio rasmi, wao watakuja tu, wataona maji kwa mbali, watakata kona, wataingia, watapiga picha zao, wataondoka. Kwa namna hii tulivyoiboresha sasa, naamini sasa watakuwa wanakuja kwa njia sahihi, alafu wanakuja hapa wanatazama ndege hao wa flamingo na ziwa lilivyo. Lakini pia katika wilaya yetu ya Siha mbuga ya wanyama haiko mbali, hata wakati mwingine wanatuharibia mazao. Tukitoka hapa kilomita 1, kilomita 2.5 unaweza tukakutana na twiga, pundamilia, lakini wakati mwingine tembo wanakuja, wakati mwingine nyumbu ni wengi sana, swala ndio usiseme. Kwa hiyo tukitoka tu hapa tukaenda kama kilomita 2.5 tutakutana na wanyama pori. Yeah.
Kwa maana hiyo wilaya hii ya Siha hasa hapa kwenye kata yako kuna vivutio vingapi?
Kuna vivutio vingi sana ukiacha mbali na ziwa hili ambalo leo tunalionyesha hapa, lakini bado kuna vivutio vya wanyamapori hao ninaozungumzia. Lakini hata hali ya hewa tu, ukienda pale hai, ukikata tu kuona, ukiingia mipaka ya Siha utaanza kuona hata na hali ya hewa imebadilika kwa sababu ya miti. Wananchi wameelimishwa kutokukata miti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vivutio vingi sana.
Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tamasha hili linalofanyika hapa kwenye kata yako unatarajia kuona nini hasa?
Kwa kweli natarajia kuona mafanikio makubwa kwa maana ya moja ya wageni, lakini maendeleo ya wilaya na maendeleo ya vijiji hivi viwili ambavyo nimetoka kuzungumzia hapa nyuma. Kwa hiyo ninaona kwamba faida nyingi zitakuwepo na matarajio ya wananchi kama unavyowaona wanaanza kujitokeza, matamanio yao ni kuona sasa kwamba kile ambacho tumewaeleza kama viongozi kuna jambo ambalo linaenda kuzaliwa pale. Na ulinzi ni imara kabisa, kwa sababu jamii wanaoishi waliozunguka ziwa hili kwanza wamelipokea swala hili kwa mikono miwili, na wenyewe ndio walinzi, na wamependa kwa sababu wale ng'ombe ambao walikuwa wanakuja kulamba magadi hapa na nini, wataalamu wametuelekeza kwamba kwa kweli haitaathiri kitu chochote. Kwa hiyo wananchi wamefurahi sana kwa hilo kwamba ng'ombe wataendelea kulamba magadi, lakini vile vile sio kulamba magadi tu, wataendelea kupata zile faida ambazo tayari tumewaelekeza kule. Kwa hiyo walinzi wa ziwa hili ni sisi wenyewe jamii.
Sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana ama kabla hamjafanya tamasha hili hii Kuhesabiwa Festival katika eneo hili, kuna taaluma mlitoa kwa wananchi kwanza ili kuwafahamisha hasa nini kinakuja kufanyika, faida na hasara.
Kuna vikao vingi ambavyo vimefanyika kama nilivyotangulia kusema, serikali ya kijiji cha Wiri ilikaa, serikali ya kijiji cha Magadini imekaa, lakini vile vile tukarudi tena kwenye kamati ya finance, kamati ya fedha, tukazungumza na nikatolea jinsi ambavyo wananchi wamelipokea, lakini tumefanya mikutano mikuu ya vijiji vyote viwili. Kwa hiyo tumekubaliana kwa umoja wetu.
Basi nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa wakati huu, kwa dakika hizi chache ulizotupatia sisi kama Serengeti TV, ambao tutakuwa tunaripoti moja kwa moja tukio hili ambalo litafanyika ndani ya siku 7, ikiwa ni kuanzia leo tarehe 24 mpaka tarehe 1 itakapokuwa tamati ya maonyesho haya au tamasha hili ambalo linakwenda kwa jina maarufu Kuhesabiwa Festival. Kutakuwa kuna michezo mingi kwa ajili ya watoto, lakini kutakuwa kuna nyama choma, kutakuwa kuna vinywaji.